Radio Maria, Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ndugu zangu wapendwa, ni mwezi wa Rozari Takatifu kama tulivyoanza kusali hapo nje kabla ya ibada hii takatifu ya misa, na Radio Maria inatualika kuwa wasikilizaji wa sauti ya Kikristo majumbani mwetu. Lakini hiyo sauti ya Kikristo majumbani mwetu inabidi isikiwe na tuieneze mahali pengine popote, na hasa pale ambapo haijafika hiyo sauti ya Kikristo. Na hivi katika mwezi huu wa Rozari Takatifu, mwezi wa Oktoba pamoja na mwezi Novemba, tutakuwa tunaalikwa na tuelekeze masikio yetu katika ujumbe unaotolewa na watu mbalimbali katika misa takatifu, katika maadhimisho kadha wa kadha, kwa lengo na shabaha la kumleta Kristu Yesu ndani ya mioyo yetu, ili Kristu Yesu huyo atawale katika maisha yetu. Kristu Yesu huyo awe ndiye mgeni katika nyumba zetu, katika familia zetu. Na hivi tunaalikwa vile vile kutoa michango yetu ya kawaida ili kuiwezesha sauti hii iweze kufika katika maeneo yetu, na vile vile kuwasaidia na kuwashirikisha majirani zetu ujumbe huo kwa njia ya kuweza kuchangia mfuko huo wa Radio Maria ambao unaeleweka kama kikapu cha mama. Mwezi huu wa Oktoba na Novemba tunachangia kikapu cha mama. Sasa huwezi kumnyima mama kile ambacho wewe unacho, ili unapompatia mama, mama huyo anatafuta namna ya kuweza kukiongeza kwa faida ya watoto wote na wale ambao anawapatia msaada huo, anawatunza. Na Mama Bikira Maria anautunza ulimwengu kwa kuwezesha kusikia sauti ya mwanaye, na hasa siku hizi kwa njia hii ya sauti, kwa njia hii ya Radio Maria ambayo sisi katika jimbo kuu la Tabora tuna bahati kuwa na hiyo Radio Maria na mwakilishi wetu akiwa ni Geoffrey Mahonge. Tumeombwa sisi kama wanajimbo kuu la Tabora, mwisho wa siku tarehe ya 30 mwezi Novemba, wanapoangalia tumechangia kiasi gani, walau tusipungukiwe milioni kama 5 hivi. Na nadhani kila mmoja wetu anayependa sauti hii ataweza kuwa tayari kuchangia hii sauti ya Kikristo iliyo nyumbani mwetu inayotujia kila mahali tunapokuwa kwa njia ya Radio Maria.